Hiyo mambo napenda kuyazungumzia, na ndio sababu huwa inanikera sana, kwa sababu sijaona kitu kibaya kama kuwekelewa vitu ambavyo hujafanya. Unajua hiyo mambo ilichunguzwa, eh? Mwishowe watu wanakuja wanasema siku fulani, siku fulani, oh, tulikuwa na yeye, tulikuwa na yeye hapa. Hata wanaleta diary wanasema, wanaandika wanasema tarehe hii na hii na hii.
Mhm.
Mungu ni mwema, kwa sababu ilikuwa urongo ile ambayo hujawahi kupatikana, kwa
Mhm. Kwa nini watu wakuzulie uongo je? Mhm.
sababu mimi siku zilo hizo zote walikuwa wameweka ati kwa diary tulikuwa nao, mimi nilikuwa nje ya Kenya.
Mhm.
Passport nilitoa tu, hata watu wakashangaa, ulisema kweli? Tulikuwa na yeye.
Mhm.
Inaonyesha
Nini ilipelekea wakusingizie je?
ilikuwa shida ilianza, kuna watu wakubwa.
Mhm.
Nilikuwa naishi nyumba moja pale Upper Hill, ndio nilikuwa nimepewa. Siku hizi ni club inaitwa Visa Place. Wakubwa fulani walienda wakafanya jama, wakapeleka kwa Moi, wakapewa. Na alafu wakaambiwa ni lazima waweke pia jina ya yule anaishi huko. Mimi sikujua, mimi nikaa tu innocently, mimi nafanya kazi yangu. Mwishowe nimekuja kupata habari wakati tulikuwa na by election huko kwetu Chicago mwaka wa 95.
Mhm.
Sasa tukienda kule tuenda kupewa, kuambiwa na Moi asanti kwa sababu tumedeliver.
Mhm.
Wale senior civil servants tulikuwa tunatoka sehemu ile, ndio nikauliza ungetaka kwa kitu ungetaka mzee akurudishie shukrani naye.
Mhm. Mhm. Mzee Moi.
Mimi kwa sababu mimi sikuwa sijaingia pale, nikasema oh, nasikia watu wanapewa nyumba, labda nipe ile nyumba ninaishi.
Ehe.
Hapo hapo ndio maneno imetokea, nimejiuliza, lakini si mmepewa juzi na nani? Sasa mimi ndio nikaenda nikapatiwa ile barua ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba nimepewa, hata nimeapply kitu ambacho sikuwa nimefanya.
Aha. Umepewa nyumba. Aha.
Sasa hiyo maneno sitaki kusema kutaja kwa sababu si vizuri, kwa sababu hiyo maneno iliisha.
Eh. Ehe. Mhm.
Sasa shida yangu ilianza hapo.
Ah.
Nilipoanza nikasema, jameni,
Ulipoanza kufuatilia fuatilia wakakubandika.
nikauliza jameni, hii mliandika hii maneno?
Mm.
Sasa mpaka mmoja wao akakubali kweli ni yeye aliweka sahihi, lakini walikuwa wakubwa wangu
Eh. Ah. Ah. Na tumeona manake hizo habari zimeanza kuchipuka chipuka wakati huu umesema unataka kuwa rais.
na ni vizuri watu kuyaleta kama hayo ndio wajue msimamo wangu.
Ndio ile. Aha.
Ile kitu nafanya ni mimi nichukie mambo ya ufisadi, ni kwa sababu hiyo vile niliwekelewa kitu ambacho sijafanya, na nikajua pia hii maneno nilifanyiwa kwa sababu nimegundua Mungu tu ndiye amenifanya nikagundua kwamba kumbe iko nyumba nimepewa na mimi sikujua, sikuwa nimeomba nyumba.
Mhm. Kilikuuma. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Saa zile nimeenda ati naulizwa ni nini naweza fanyiwa.
Mhm. Mm. Bila shaka Spika, baadaye taarifa zilitoka na hukumu ikatolewa kwamba haukuwa na hatia katika swala hilo lote.
So hata siku I was not even asked to defend myself because everything fell flat.
Mm. Hakukuwa na kitu eh. Na hapo ukaondokana na mambo ya mahakama ukaingia katika siasa.